Timu inaendelea vizuri sana. Leo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, baadaye jioni tutawapokea wachezaji wetu ambao walikuwa majukumu ya timu za taifa na kocha atawakaribisha, ameandaa surprise nzuri kwa ajili yao pale. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na session ya pamoja ya maandalizi sasa kuelekea mchezo wa tarehe 26. Tunaamini kabisa wale ambao walikuwa majukumu ya timu ya taifa wengi kwa asilimia kubwa wametumika, kwa hiyo fitness yao itakuwa iko vizuri na watakuja kuungana sasa na hawa ambao walibakia ambao hawakwenda kwenye national team, tuweze kutengeneza muunganiko mzuri ambao utakuwa na matokeo chanya siku Jumanne pale Benjamin Mkapa inshallah.
Sawa sawa. Ali, rasmi hamasa ndo zimeanza leo.
Yes, leo ndo tumezindua rasmi hamasa, na hamasa leo ni mtaa kwa mtaa. Tulikuwa na hamasa tu ya digital na imekuwa na mafanikio makubwa sana. Wanayanga wamekata tiketi vizuri kwenye mitandao ya simu, wamekata tiketi vizuri. Kwa leo tunaingia sasa hamasa ya mtaa kwa mtaa kumfikia kila ambako yuko mshabiki wa Young Africans, tutamfikia na kuhakikisha anapata tiketi yake na anakuja Jumanne Benjamin Mkapa. Jumanne Benjamin Mkapa sio mechi ya Aziz Ki, Pacome au Dube peke yake. Ni mechi ya wanayanga wote kushirikiana kwa pamoja, kila mmoja afanye jukumu lake, twende tukaipambanie heshima ya klabu yetu. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Young Africans, tukate tiketi ndio huo wimbo wetu. Kata tiketi ndio huo wimbo wetu, tuuimbe kwa sauti, tujae Benjamin Mkapa, tuhakikishe tunawasupport wachezaji wetu, tunamsupport kocha wetu mpya na benchi lake la ufundi, tuweze kuwa na matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani dhidi ya Al Hilal.
Kamwe katika michezo ya kimataifa mna muda mrefu sana mjapoteza au mjafanya vibaya katika uwanja wa nyumbani. Mmekuwa na matokeo mazuri, lakini katika michezo ya ligi pia kwa muda mrefu sana mlikuwa mjawahi kupoteza nyumbani. Michezo ya nyuma hii miwili mmeweza kufanya vibaya labda katika uwanja wa nyumbani. Hii haiwatii hofu kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa kuhakikisha kwamba mnaenda kwa tahadhari kubwa?
Hakuna hofu yoyote kwenye kifua cha mwanayanga. Hatuna hofu yoyote ile. Mechi hizi mbili ambazo tulipoteza za ligi ni kama Mwenyezi Mungu alitugea ufunuo hivi. Tupate fikra mpya ya kuweza kujipanga kwenye mapambano ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote. Na niwatoe shaka kabisa mashabiki wa Young Africans, hakuna mwenye hofu yoyote. Tumejiinua kutoka pale ambako tulijikwaa na tumeimarika zaidi, na tutakwenda kuthibitisha hilo kwa vitendo Benjamin Mkapa tarehe 26. Huyu Ramovic na msaidizi wake ambao tumewaongeza kwenye benchi letu la ufundi plus Molin Abdi ambaye yeye amekuja kama technical director. Sisi viongozi tunaamini kuna flavor nyingine, kuna spirit tofauti ambayo imekuja kwenye timu yetu, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tarehe 26 itakwenda kuonekana Benjamin Mkapa. Nilikuwa nawaambia humu ndani watu, Ramovic ameintroduce mpira fulani ambao utakwenda kumburudisha kila ambaye atakuja Benjamin Mkapa kuifuatilia Young Africans. Kuna pira limetambulishwa linaitwa Gusa Achia Twende Kwao. Hem, turudie hapo, naitwa Gusa Achia Twende Kwao. Hiyo ndio pira la Kijerumani ambalo limetambulishwa kwenye mtaala mpya. Unajua hata Wajerumani kuna version za zamani alafu kuna version mpya. Huyu Ramovic ni version mpya na ndio ametambulisha pira hili pale Afrika. Sasa hili pira hili ni pira ambalo mshabiki huwezi kujikuta umekaa kwenye kiti, muda wote utakuwa umeamka, kwa sababu Yanga wakigusa touch kidogo inaachiwa, tunafika kwa mpinzani. Ndio Ramovic anachokihitaji. Kwa hiyo tunahitaji sauti sana za mashabiki wa Young Africans kusimama nyuma ya wachezaji wetu, kupaza sauti zao, kwa sababu hiyo football hiyo, unakumbuka Jurgen Klopp na Liverpool yake pale Anfield, inahitaji kelele za mashabiki kuifanya hiyo football iendelee kwa dakika zote. Wachezaji wawe kwenye high intensity, wawe na spirit. Ukisikia gusa, ukisikia achia, watu washafika. Ndio Young Africans ambayo Ramovic amekuja nayo. Kwa hiyo tunaamini kuna flavor tofauti imeongezeka kwenye timu yetu, na tarehe 26 wana Yanga watakuwa watu wenye bahati sana kuja Benjamin Mkapa kushuhudia kwa mboni zao nini ambacho kinakwenda kutokea. Hata kuamini sisi wamechangamka sana, wamechangamka sana.
Wachezaji wamelipokeaje Kamwe?
Tena mtu kama Pacome Zouzoua ndo muda wote anafika. Yani unaona anafika ukweni muda wote. Yaani saizi Pacome, yes, Pacome ni kama mshenga. Yani ikiguswa ikiachiwa kashafika ukweni.
Anapeleka barua Ameenga.
Anataka jambo lake. Ikiguswa ikiachiwa, Jean Otos Baleke kashafika ukweni. Anauliza majibu vipi? Hatari ndugu yangu.
Kosa nakubaliwe kubaliwa.
Hatari. Yani ni mpira ambao kiukweli ambao tumeangalia pale Avic Town unasisimua sana. Ni mpira ambao hauta mshabiki huwezi kukaa kwenye kiti. Sasa Ramovic alichoniambia yeye hataki kutumia sana mdomo. Anataka vitendo vikaonekane tarehe 26. Watu wakaone flavor ya mpira huo. Sasa kwa sababu Ramovic ana jukwaa lake maalum Na nitumie fursa hii kuambia yes, watu wote wa Young Africans ambao wanapenda kukaa VIPB rasmi kwenye mechi za Yanga, hili jukwaa linaitwa German Stand, ni jukwaa la Kijerumani. VIPB yote ni jukwaa la Kijerumani, ndio jukwaa ambalo goma ikiingia kambani Ramovic wanageuka alafu wanaruka kwa mashabiki.
Jerumani.
Kwa hiyo kina Sekeli hao wanampokea Ramovic, anakaa naye wanashangilia, alafu anarudi baadaye. Wamesema hapa kina Ali Yanga kwamba ikifika chuma cha tatu Ramovic arudi tena, anabakia pale VIPB alafu anachua msaidizi Mustafa amalizie shughuli kwa sababu tayari chuma tatu zimekaa. Kwa hiyo ni flavor tofauti kabisa ndugu zangu waandishi wa habari na nyinyi wenyewe hichi kitu hamjawahi kushuhudia kwa sababu hata Germany kwenyewe kilionekana mara chache sana.
Waendelee kushangilia naye.
Baadaye Ramovic ndo akafanya mabadiliko ya software akapanda ya juu yake. Kwa hiyo ni version ya tofauti ambayo mtakuja kuburudika. Kwa hiyo sitaki kuamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani. Yaani huyu mwana Yanga atakuwa mwana Yanga mwenye historia mbaya na klabu yake, kwamba timu inakwenda kupambana Benjamin Mkapa, mapambano makubwa, alafu umeketi sebleni au umeketi kibanda umiza unashangilia kwa mbali. Tumepoteza michezo miwili, tunahitaji nguvu yetu ya pamoja Benjamin Mkapa kwenda kuwasukuma wachezaji wetu. Kwa hiyo leo tumezindua hamasa, kila kitu kinakwenda sawa na tunaamini tarehe 26 moto utawaka pale Benjamin Mkapa na hakuna ambaye atakuwa tayari kuuzima, sio hawa wa Sudani au mashosti zao ambao wamewapokea.
Shosti zake na nani?
Kamwe tarehe 26 ndio mchezo. Lakini tangu jana tarehe 21 tunaona Al Hilal washaingia na wamefanya mazoezi pale KMC katika uwanja wenu. Hii ina maana gani kwenu?
Ndio maana nimesema tarehe 26 tutampasua Al Hilal na mashosti wake ambaye amempokea.
Kapokelewa kwani?
Tutadili naye. Hiyo mechi tunakwenda kushinda 2 in 1. Unamwashia moto Msudani alafu unampelekea ujumbe mpambe wake. Kwa hiyo moto utawaka.
Mpambe wake nani?
Ushaona moto wa gesi? Moto wa gesi unajua hauwaki hivi, unawaka unatanua hivi.
Unajua.
Kwa hiyo yote anayezunguka Benjamin Mkapa, uchanuo ule wa moto wa gesi utamfikia.
Mpambe wake nani kwani?
Hatuna masiara. Aliyempokea ndio mpambe wake.
Nani?
Na anajijua, hatuna haja sisi ya kueleza eleza sana.
Si nyie mwenyeji ndo mnampokea?
Yoyote ambaye amedili na Al Hilal ajue moto wa gesi unakwenda kuwaka Jumanne, na moto wa gesi hauwaki hivi kwenda juu, huwa unachanua hivi, utaunguza wapambe wote ambao wanakuja.
Kwa maana yake nyinyi mnaumwagia petroli.
Yani anataka kuja kujifanya yeye ana undugu na Al Hilal, moto huu utamfikia. Tunajua kabisa hii mechi ni 2 in 1 na sisi tutaibanda hivyo hivyo kwenye 2 in 1.
Mnachangiwa.
Yes.
Sawa.
Cheki na wowote
Gusa gusa.
Na ilinda Yanga.
nailinda yangu timu.
Sasa hiyo
Njoo hapa sasa,
Hatari.
sasa hapo nailinda Yanga yangu hiyo.
njoo hii ya goli safi.
Hapo nailinda Yanga yangu. Haya twende wanangu hapo.
Ndio hiyo tarehe 26.
Haya, sicheki na wowote.
Hatucheki
Nailinda Yanga yangu, nyi wengine virobote, hamwezi kutupolo.
bana.
Wivu mama, wivu, wivu. Wivu mama, wivu.
Hiyo ndio ujumbe wetu tarehe 26.
Umia sasa, umia.
Hatucheki na yoyote kwa sababu tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Kwa hiyo ukijiona wewe umekatiza mbele, umeleta ushosti, upambe na Al Hilal, moto huu utakufikia kwa sababu Young African timu kaka, timu tuliyokuwa nayo sasa hivi bila wivu, husda, roho mbaya huwezi kutuzuia.
Kwa nini unadhani wanaonea wivu? Chuki.
Ndio maana tulikuwa tunacheza pale Azam Complex dhidi ya mpinzani mmoja, kumbe tunacheza na wapinzani watatu. Yani tunachangiwa kaskazini, kusini, wote wanatuchangia. Lakini tumekuja Benjamin Mkapa hapa na tunatoa taarifa mapema leo tarehe 20 ngapi leo? 2. Si ndio bwana?
Tarehe 22.
Bado siku 4. Hatucheki na yoyote. Tumedhamiria kuilinda Yanga yetu. Kwa hiyo hatutaki mtu asogee kwenye jambo letu. Kama una nia mbaya kaa mbali. Tunataka wana Yanga waje kwenye jambo letu, tuwashe moto wa gesi na uzunguke pale eneo. Ateketee Msudani. Kwa hiyo atakayeingilia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ali,
Jamani joto, jamani joto kwanza fungueni AC basi. Ngoja
Gezi zetu zina AC.
joto jamani. Da.
hapa sasa baridi.
Baridi sasa, baridi AC. Safi. Ah, tuwekeni AC shaingia.
Ah jamani.
AC shaingia.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans kuhusu mchezo huo. Tunafahamu ni Dube Day. Wako tayari kwenda kukata
Tena Prince Mpumelelo Dube akiwa Zimbabwe, unajua tulimfanyia kama surprise. Akaniambia, alikuwa timu ya taifa shekhe, akaniambia nashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa.
Alikuwa yupo kumbe.
Mimi tangu nacheza hizi timu ndogo ndogo hizi nilikuwa natafuta heshima hii ambayo Young Africans mmenipa. Amepata message nyingi sana kwenye DM yake, wana Yanga wakimwambia tuko na wewe Prince. Na sasa hivi unajua sio tena Prince wa Bulawayo, ni Prince wa Kijerumani.
Kwa amesema amepata pongezi nyingi, watu wamemwambia wako nyuma yake, na yeye ameahidi kama atapata nafasi kwenye mchezo huo inshallah atakwenda kuipigania nembo ya klabu yetu na wenzake pale kambini. Juzi nimefika Pacome akawa ananiuliza, kwa hiyo Dube Day tunafanyeje? Nikamwambia bwana, hii ni mwendo wa kutabasamu. Kwa hiyo weka wananchi watabasamu, weka watu watabasamu. Kwa hiyo tunajiandaa kabisa kwenda kufungua milango yote iliyofungwa. Kama kuna mtu alijua kwamba alifunga chochote kwenye klabu yetu, tarehe 26 tunakwenda kufungua. Na ufunguaji huu sio ufunguaji wa kawaida kwamba unakuja tu na funguo unafungua. Huu ni ufunguaji wa kijasusi. Haupigi hodi, unarudi nyuma, guu moja pale, kitasa chini, wanaume wanaingia ndani. Ndio tunafungua milango hiyo tarehe 26.
Kijerumani.
Kijerumani kabisa.
Vita ya tatu ya dunia.
Hatuendi pale tunafungua fungua hivi, hapana. Tunapiga hatua 4 nyuma, alafu tukija ni full force German machine, pa kitasa chini, tuko ndani. Kwa hiyo tarehe 26 ndio tunavyokwenda kufungua milango yote iliyofungwa, na Prince Dube yuko tayari na wachezaji wenzake kama ilivyokuwa ada wako tayari kuhakikisha wanamsupport mwenzao na siku yake inamalizika kwa furaha kubwa. Wanayanga wanatakiwa watabasamu. Ndio maana tunawaomba sana sasa hivi nunua ticket, either ni kwa mtandao wako wa simu nunua ticket au nenda kwenye vituo, lakini unaona influencer wako tayari hawa kuhakikisha wanaizunguka Dar es Salaam yote na magari ya ticket yako tayari. Utakapokutana na gari la ticket, ukamwona Kigelegele, ukamwona Sekeli, ukamwona Mzua Maokoto, ukamwona yoyote katika sisi, msimamishe, mwambie nataka ticket, tununue ticket. Kwenye magrupu ya WhatsApp ya hamasa ni kubwa, watu wanunue ticket, hakuna mijadala mingine. Sisi tunakutana tarehe 26 inshallah kwenye Dube Day kwenda kufungua milango iliyofungwa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Amcheki na wote.
Bwana, pisha mbele kwa
Tukapige kula, tukae nyumbani, tusilete fujo.
Si umeweka vibaya AC yako.
Weka vizuri AC. Mechi yenyewe ni tarehe 26, tarehe 27 tutulie nyumbani tupige kula, tusihangaike hangaike.
Alafu
wananchi hao sasa.
Tarehe 27 tusende sehemu yoyote.
sasa hivi usitumie muda mwingi sana mshabiki wa Yanga kubishana na watu ambao wanacheza mashindano madogo. Wewe akikuongelesha unageuka tu mkono wako wa kulia, unamwambia soma hapa.
Champion League.
Soma
Mbona hata kule ipo?
Wameiba.
ipi?
Kama hiyo
Sisi nakwambia
Zimeandikwa
Wameshatoa watoe wapi?
ligi ya mabingwa, bingwa gani?
Bwana Sanda ujue ni bingwa wa kukopi na kupesti.
Na kupesti.
Sema hao CAF Confederation.
Haipo kama hii waliweka.
Hamna, hawajaweka, hamna.
Mdogo wangu hujatembea wewe.
Kachunguze.
Bwana Sanda alijikuta yani Bwana Sanda alijikuta zimekaa nyingi.
Kwani wao mabingwa?
Yeye akapachika. Kafika na mzigo dando anaambiwa si hatupo huko. Huko ipo Young Africans huko. Kwa hiyo moto unawaka.
Umia sasa, umia.
Endelea, endelea bwana.
Kwani Diego wale ni mabingwa wa kombe gani?
Rudi hatua nne nyuma, rudi hatua nne nyuma. Rudi hatua nne nyuma, hatua nne nyuma.
Tunarudi
Tunapita, tunapita, tunapita. Tunapita moja.